Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kama ni kwanza unafungua video yako, basi niweze tu kukueleza kwamba hii ni Al Habiby Online TV. Tuko sambamba kabisa kukuleteeni darasa ni kuhusu masala ya viumbe, tiba na mambo mengine kama hayo inshallah. Na leo nataka tuangazie kuhusiana na mienendo ya maisha ya nyota ya punda. Nyota ya punda, mienendo yao, mifumo yao, japo sitogusa kila kitu, nitagusa mambo muhimu ambayo wengi hatuyafahamu, na hata kama tunayafahamu basi tunayafahamu katika kidogo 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 sana. Hapa ndawazungumzia watu nyota ya punda, wale ambao wenye wanatumia nyota katika majina, wenye majina ya A, Y na M. A Ali, Asha, M Mariam, Musa na Y Yasin, Yunus, Yohana, Yusra, Yadia na wengineo. Na wale ambao wanatumia katika tarehe ni wale waliozaliwa tarehe 21 mwezi wa 3 kama sikosei mpaka tarehe 22 au mpaka tarehe 22, 20 mwezi wa ngapi? Mwezi wa 4 katikati hapa. Tunasema hao wana nyota ya punda. Sasa katika machache au makubwa msiofahamu kuhusiana na hawa watu bwana, mara nyingi kwanza kabisa nitoe wito kwamba tunafundisha hivi, lengo la makusudio watu muwajue watu tunaoishi nao. Utakapomjua mtu ulioishi naye hatakusumbua, utajua hii ni tabia yake ya kinyota. Yaani hata kama itakuwa ni tabia mbaya, yeye anaiona yupo kawaida, lakini kumbe hayo ni mapungufu, na kila mwanadamu yuko nayo mapungufu yake. Yaani kila nyota ina mapungufu yake. Sasa moja kwa moja nielezee la kwanza. Watu hawa mara nyingi wao wanatenda katika hisia, yani wanaamini katika hisia zaidi. Yani hupenda kuonesha hisia zao kama ilivyokuwa wengine. Anapochukizwa anapenda watu wajue kwamba amechukia. Anapofurahi hupenda kuionesha nje furaha yake, watu wajue kwamba kafurahi. Anapokuwa hajapendezewa na jambo hupenda kuonesha nje watu wakajua kwamba hakupendezewa. Lakini anapoonewa pia hupenda kila mtu ajue kwamba kaonewa, yani hataki iishie hivi hivi. Na hili lakini sasa tofauti ya wanadamu wote wako hivyo, lakini tofauti ya watu wa nyota punda, wao hupenda kuonesha kupitia vitendo. Yani wao si watu wa mdomo, si watu wa maneno, hupenda kuonesha kwa vitendo. Atakapokuambia nakupenda na kwenye moyo wake akawa kweli anakupenda, basi kitakachofuatia hapo ni inatosha kusema hivyo. Yani hana mistari mingi, hana mashairi mengi, hana ngonjera. Kitakachofuatia hapo ni vitendo. Vitendo ambavyo anakwenda kuonesha upendo wake kupitia mambo ambayo anakwenda kukufanyia makubwa kabisa. Lakini pia atakaposema sijapenda, haitoishia hapo kusema kwamba kuna mwingine anasema sijapenda, matusi mengi, maelezo mengi, maneno mengi. Atakaposema sijapenda, hata kama hataongea, lakini lazima afanye tukio ambalo mjue kwamba hakupenda, hakupendezewa. Ndio mwingine utakuta anakwenda anajinyonga, au kuna mwingine anajiua, mjue kwamba alichukia sana. Kuna mwingine anamwaga vitu, kuna mwingine anasusa, anasababisha hasara kwenye ofisi, anaacha kufanya sahihi, anaacha kutia signature. Hii ni kuonesha hisia zake kwamba yeye hakupenda. Yaani mtu huyu huonesha hisia zake kwa kutumia vitendo. Yaani hana maneno mengi, hata zile romantic kwamba wewe nakupenda baby, I love you, ngonjera nyingi, hapana. Lakini akikuletea kitu ndo ashazungumza, kakuletea nguo, kakununulia gari, kakupangia nyumba, kakununulia nini, kakufanyia hivi, kakufanyia ndugu zako kawasaidia, hapo ndo anaona amenena. Na hata wanawake wa nyota punda akisema nakupenda, hataki maelezo mengi, oh sijui nakupenda, atasema nakupenda, lakini atakufanyia, atakuzalia, atakupatia pesa, atakufanyia hivi, atakuletea zawadi, atakupeleka kwao, atakupunguzia majukumu, atakufanyia massage. Anaonesha mapenzi yake kwamba yeye anakea na anajua nafasi yake. Kwa hiyo hawa huonesha hisia zao kwa kutumia vitendo tu, hawana maneno mengi. Anakufanyia vitendo, anapita hivi. Anakufanyia makubwa, anapita hivi. Yani huwa hataki mara nyingi kuandikia mate na wakati wino upo. Hawa ni watu wa nyota ya punda.
Lakini tuangalie watu wa nyota ya punda labda katika swala zima la mapenzi. Kwanza tuangalie kitu kinachowapa nguvu katika mambo ya mapenzi, yani pete, kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Pete wao vizuri watumie kitu chenye rangi ya rubi. Sio rangi ya rubi, kitu cha rubi. Watengeneze na pete ya silver yenye gramu 7 kwa mwanaume, nazungumza gramu 7, gramu 5, 6 mpaka 9. Watengeneze pete yenye gramu kama hii, kito cha rubi, kama unataka kuvutia mapenzi. Iwe madini ya nje yenye silver. Lakini pete hii itengenezwe siku ya Jumanne saa 6:15, mwezi ukiwa angavu, mwezi uwe ni angavu, yani mwezi uwe kamili. Lakini baada ya kutengeneza pete hiyo itafushwa udi unaitwa sandalwood, sandalwood pamoja na qist. Qist. Haya ni mafusho ya nyota ya punda. Siku ya Jumanne yatafushwa saa 12 asubuhi kuelekea saa 1 asubuhi. Lakini pia uradi, hiyo pete itasomewa uradi mara 167, ya Qayyum, ya Qayyum, ya Qayyum, ya Qayyum. Lakini kama ni binti ama mwanamke atatumia gramu 3, gramu 4, hata gramu 1, gramu 2 kama kuna uwezekano. Hizi ni gramu ambazo anazitumia mtu mwanamke mwenye nyota ya punda kama anataka kuvutia mapenzi. Kwa hiyo mara nyingi watu hawa huwa hawataki kuwa nini ile mission, wanasema mambo ya kuorodhesha mambo mengi wao hawataki, wao huwa hupenda kwenda katika vitendo na utekelezaji. Kwa hiyo hawa sio wale watu ambao wanasema kwamba nitakupiga, unajua nitakupiga. Huyu yeye anakupiga, yani hana issue ile, hana maisha ya kuigiza igiza, anaishi maisha ya uhalisia, na huyu ndo mtu mwenye nyota ya punda. Lakini pia ukitaka kumweza katika hisia za kimapenzi, basi mtangulize, tangulize anachoongea, msikize, apende kukosolewa, na hata anapokosolewa akubali kama kweli amekosoa, lakini anajirekebisha. Yani unamkosoa kitu anasema, ah bwana unanionea bwana, hata usingeniambia, lakini anajirekebisha. Yani huwa akubali kwamba kakosea au lile analofanya kwamba alistahili kurekebishwa, hataki kusikia hicho kitu. Ukimkemea kitu atajirekebisha, lakini muda ule aweze akakubali. Kwa atakubishia, lakini matokeo utaona kabadilika. Kwa hawa watu huwa hawapendi kurekebishwa, sababu hawa nyota yao ina asili ya ualimu, ni nyota ya ukuu. Yani hakuna, ni nyota namba 1, hakuna nyota nyingine kama hii kwa ukubwa, haipo. Nyota yao ni nyota namba 1, ni nyota ya ukuu, ni nyota ya mafanikio, ni nyota ya ualimu. Mara nyingi wanajua ni watu wa kiroho. Kwa hiyo kwa ufupi, ndugu zanguni, tuelewe hivyo.